Unakumbuka nilikupa story ya Zuchu kulalamika kwamba kuna mtu anamsumbua sana Diamondplatnumz usiku wa manane, anapiga simu sana na kumwambia kwamba bana, wewe unafahamu huyu mtu kaoa, inakuwaje unapiga sana simu usiku wa manane? Na akataja mpaka herufi ya mtu huyo, akasema kwamba jina lake linaanzia na herufi A. Umeelewa? Sasa mashabiki wameconnect dot kupitia Insta story hiyo ya Zuchu. Watu wamemvaa Aaliyah kwa sababu Aaliyah jina lake linaanzia na A. Wanamwambia kwamba acha kumpigia Diamondplatnumz usiku. Aaliyah naye amemjibu mmoja kati ya shabiki ambaye ameacha comment hiyo kupitia posti yake ambayo ameweka Instagram. Aaliyah amemjibu shabiki huyu ambaye Instagram handle yake ni Our Weddings 2024, akaandika kwamba Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Aaliyah sasa amemjibu kwa maneno makali sana hapa. Aaliyah amemjibu kwamba wanakuminya kende wewe, mnaona watu wakiwa kimya kama matano, tuheshimiane. Afu kuna maneno mengine akamalizia mazito sana huko mbele. So it's like Aaliyah amepanic kwamba inakuwaje mnanihusisha mimi? Inawezekana ba A ni mtu mwingine, kwani mimi ndo na jina A? Lakini kama nakumbuka vizuri, Aaliyah ndiye ambaye anatajwa kwamba alianza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamondplatnumz, na baadaye Zuchu akaja akampiku, akapindua meza, akakaa Zuchu mpaka ameolewa. Na kumekuwa na vuta nikuvute sana kati ya Aaliyah na Zuchu. Ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja. Obvious iko hivyo. Kama kweli Aaliyah alianza kuwa kwenye mahusiano na Diamondplatnumz, na kwa mujibu wa historia huko nyuma inatajwa kwamba Aaliyah alikuwa anakaa na Zuchu wakati Zuchu hajatoka. Yaani mtu ambaye alikuwa anakaa naye, it's like walikuwa ni marafiki, sisterhood ile yenyewe kabisa, marafiki wakubwa sana. So hiki kitendo hata angekuwa nani angemind tu kama ni kweli kimefanyika hivyo. Sasa hivi watu wanaanza kumshambulia Aaliyah kupitia Instagram, wanamwambia kwamba acha kumtafuta Diamondplatnumz. Unadhani kwamba ni Aaliyah ambaye ametajwa hapa na Zuchu au kuna mwanamke mwingine maskini ya Mungu Aaliyah tu imetokea tu kwamba kwa sababu jina lake linaanzia na A wameamua tu kumvaa huko?